Sema na kusanyiko, sema na watu wako, katika jina la Yesu Kristo Bwana, pamoja tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu kwa muda huu mchache ambao umesalia niseme na wewe neno la Mungu. Nitajitahidi kumaliza kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba fungua pamoja nami kitabu cha Daniel, Daniel sura 6 mstari wa 21 na 22. Naomba aliyepata asome kwa haraka ili tukimbie. Ukipata soma tu. Pata Daniel 6. Daniel 6, naomba tusome pale. 21, 22. Soma pale ulipata.
Nitasoma. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, E mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakukudhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, e mfalme, sikukosa neno.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neno la Bwana ambalo limekwisha kusomwa. Kama unaandika ujumbe, andika kichwa kinasema uaminifu wako ndio utakao kuokoa. Uaminifu wako ndio utakao kuokoa. Uaminifu wako ndio utakao kuokoa. Wapendwa, maneno tumesoma hapa yanamhusu Daniel. Na Daniel yuko tayari kwenye utumwa Babeli. Na nilisema nikasema Daniel alikuwa utumwani Babeli si kwa sababu alifanya dhambi. Ilikuwa ni adhabu ya taifa, akajikuta na yeye amekwisha kupelekwa utumwani. Kwa nini? Kikombe kilijaa juu ya taifa. Mungu amefika hatua amelionya taifa kupitia nabii kwa maana ya wabadilike, kwa maana ya tabia zao, lakini wakaendelea na kushupaza shingo. Mungu akaamua kulipa adhabu taifa la Israeli, kulipeleka Babeli utumwani, likajikuta liko utumwani. Sasa Daniel anaingia utumwani si kwa sababu alitenda dhambi, aliingia utumwani kwa sababu kikombe kilijaa. Ni kama vile leo Mungu analionya taifa la Tanzania juu ya mambo fulani, si kwa sababu Watanzania wote wameharibika, lakini kwa sababu watenda maovu ni wengi kuliko wenye haki. Mungu anapoamua kuachia hukumu juu ya taifa, ikatokea vita, haitachagua kwamba huyu ni mwenye haki. Hapana, tutapigwa wote kwa sababu tu kikombe cha Tanzania kimejaa mbele za Mungu aliye hai. Na ndio sababu Danieli anapeleka utumwani. Akiwa kule utumwani, hakuna hekalu, hakuna makuhani, hakuna watu wa kutiana moyo, kwa sababu kila moja ana struggle kivyake. Daniel yuko kivyake, akina Shadrach, Meshach na Abednego wako kivyao. Kuna maeneo machache walikuwa wanakutana, mambo yanapokuwa mazito wanakutana kwa maombi, hasa kwenye ile jambo ambalo lilitokea, mfalme ameota ndoto, halafu ameisahau ndoto, anataka na tafsiri. Amesahau ndoto, anataka tafsiri ya ndoto. Ajabu na kweli, tungekutafsiria kama unakumbuka ndoto, kasahau mpaka ndoto. Sasa inafika hatua mfalme anaitisha wale wachawi wa Babeli wamsaidie mfalme aione ile ndoto, lakini wanashindwa. Anatangaza kuwaua wote. Ndipo Danieli anaamua kuingia kwa mfalme, anaomba, anasema usiwaue kwanza, nipe muda tu, nipe muda. Ndio pale anawachukua rafiki zake Shadrach, Meshach na Abednego, anaenda nao kwenye anasema na ninyi endeleeni kuniombea na mimi naenda mbele za Bwana kutafuta hii ndoto ya mfalme na tafsiri yake. Na kweli Daniel alipokwenda kule, Mungu akampa ndoto na tafsiri ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini nimefika hapa kwenye 6 tuliposoma, yuko Danieli mwenyewe. Danieli akiwa anaendelea na ibada yake, akitunza uaminifu wake mbele za Bwana, akiendelea kumcha Bwana kwa kicho. Wale watu wa Babeli wakamwonea wivu Danieli, wakatafuta namna gani Danieli wanaweza kumkamata na hatia. Walienda kwenye kazi zake za kiserikali, hawakupata hatia yoyote. Wakagundua kwamba ili tuweze kumpata Danieli lazima turudi kwa Mungu wake. Kwenye mambo ya secular hatutampata. Jamaa alikuwa mwaminifu mpaka kazini. Wakati fulani tunakuwa waaminifu kanisani, makazini sio waaminifu kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Sio waaminifu kabisa. Wapendwa, tunahitaji kuwa waaminifu kwenye maeneo yote. Daniel anatafutwa maeneo yote, lakini anapatikana bado mwaminifu. Wakaamua kufanya skendo nyingine, wakaamua kutunga sheria asiabudiwe Mungu mwingine, kwa maana Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo asiabudiwe. Yani waache kuabudu miungu yao.
Wote watii na kuabudu kwa Mungu wa Babeli. Danieli akaona hii haiwezekani. Ndio hichi kisa tunakisoma hapa. Akasema haiwezekani, Mungu wangu lazima ataabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu sana. Unazuilia kumwabudu Mungu wako, alafu unafanyaje? Daniel akasema sasa ndio atajua Mungu naye mwabudu ni Mungu wa namna gani. Mimi sio kanjanja kwa Mungu wangu. Mimi ni mtu mwaminifu sana kwa Mungu wangu. Niko tayari kwa lolote, nimeamua kumfuata Yesu. Unajua nyimbo za zamani tulikuwa tunaimba zilikuwa nzuri sana. Unajikuta tuko katikati ya ibada. Nimeamua sitarudi nyuma. Nimeamua. Alafu watu majasho tu, sitarudi nyuma hata iweje, sitarudi. Alafu kuna nyimbo zingine, uninyang'anye vyote uniachie Yesu. Tulikuwa tunamaanisha kwamba nyang'anya kila kitu, lakini nitabaki mwaminifu kwa Yesu, wala sitajichafua kwa Mungu wangu, kwa sababu namuelewa. Sasa Daniel amefika hapa kwenye wakati mgumu. Bwana Yesu asifiwe. Itoshe kukupa hiyo historia eh? Sinatosha, unaelewa Daniel alikuwa wapi na nini kilimpata eh? Ili nisonge mbele kidogo, si ndivyo? Kwa sababu ya wakati. Nini maana ya uaminifu? Uaminifu ni tafsiri fupi sana, ni kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi kwa usahihi. Ukifanya jambo sahihi nje ya wakati, wewe sio mwaminifu. Ukifanya jambo sahihi ndani ya wakati lakini bila usahihi, wewe sio mwaminifu. Umeelewa? Ni kufanya jambo sahihi, yani jambo sahihi kwa usahihi, sawa, na wakati sahihi. Wewe utaitwa nani? Sasa hapa ndio kwenye vita. Ukitaka usiwe na vita, fanya fanya mambo tu bila wakati, bila usahihi, fanya fanya, wala hakunaga vita. Sasa Daniel kwa sababu alikuwa ni mtu wa kufanya mambo kwa wakati na kwa usahihi, akaona hapa ndio vita ikatengenezwa. Na nisonge mbele kidogo. Jamani, nikwambie kitu kwamba yako mazingira mwanadamu ambayo unaweza ukakutana nayo, baba yako hawezi kukusaidia, washirika wako hawawezi kukusaidia, mchungaji wako hawezi kukusaidia, wale marafiki kipenzi hawawezi kukusaidia. Anabaki Mungu tu ndio anaweza kukusaidia. Sasa na yenyewe itadepend ni mwaminifu kiasi gani kwako hata aingilie issue yako. Kwa mfano leo kuna imefika hatua kwa sababu tumepoteza uaminifu na walokole tunataka magodfather. Unaomba kazi mahali fulani, hamna mtu unayemjua pale. Lakini mtu aliyokoka hategemei mtu yuko pale. Anategemea Mungu wake, atamchomeka tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti yetu juzi bwana amemaliza university pale, tukawa tunasema bwana, sababu hamna watu, ngambia tumuombe Mungu, sio watu. Sasa na Mungu kumthibitishia mahali alipopata kazi hatuna hata mtu ambaye anaweza kumsaidia. Akajikuta amepata ajira NBC makao makuu. Hatuna mtu yoyote. Tulimuinulia Bwana, yani Bwana ndio bosi wa NBC. Hata mkibana iko siku mtasema kalikuja kabinti fulani hapa, hebu katafuteni. Akajikuta amepata kazi. Haleluya. Kuna mahali utafika hakuna atakaye kusaidia. Uaminifu wako ndio utakaopaswa kuwa msaada kwako. Mume wako hawezi kukusaidia, mke wako hawezi kukusaidia, marafiki wa karibu hawawezi kukusaidia. Itategemea sana uaminifu wako mbele za Mungu. Ndicho kilichompata Danieli akiwa kwenye tundu la simba. Yule mfalme alimpenda sana Danieli. Alifika hatua anatafuta namna ya kumuokoa Danieli, haiwezekani kwa sababu sheria ameisaini yeye. Unamuokoaje? Wewe ndio umesaini sheria kwamba mtu yote ambaye akasitisha ibada, kwa hiyo mtu yote atakayeabudu kwa Mungu wake hukumu yake ni kukamatwa na kutupwa kwenye shimo la simba. Akasaini. Sasa nadhani alikuwa hajui kwamba Danieli atakamatwa na ile sheria. Kwa akasaini kiharaka haraka. Ghafla walipoona amesaini wakajua Danieli hapa tutampata. Nini Danieli anafanya? Marufuku imepigwa, hamna ibada. Danieli akaondoka. Akaenda akafungua madirisha. Madirisha akafungua. Mimi hapa nikipasoma na sababu Bwana Yesu.
Tukumbuke na si walokole wa siku za mwisho. Tumeambiwa tutanena lugha za wanadamu na kwani malaika waongee? Wanaongea. Kwani waliomwita kumwambia Danieli, Danieli mtu pendayo sana na Mungu alikuwa ni nani? Si malaika? Sasa hiyo ni lugha gani hiyo? Pasuka, jiachie. Danieli akafungua milango akaanza kuomba. Danieli akajiachia, anamwita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, anamwambia wewe ndio Mungu wetu, wewe ndio utakayetutetea. Maana Danieli anajua nikicheza hapa simba halali yangu. Sasa kipi bora? Nifungwe? Alikuwa kama wakoma. Tukibaki hapa tutakufa, tukienda mjini watatua. Ni afadhali tujipeleke kwa Washami. Kishindo cha wakoma Bwana akakisikizisha kwa Washami. Wakoma walisababisha chakula mtaani. Haleluya. Inajua inafika wakati baki na Mungu wako, unanielewa? Baki na Mungu wako hata kama wengine watageuka, wewe baki na Mungu wako. Hata katikati ya vitisho, wewe baki na Mungu wako. Watu wako, wewe baki na. Leo kuna watu wanaharibika kwenye uaminifu kwa kuiga maisha. Eti mbona fulani amefanya halafu hajamchukulia action. Ha. Wewe ni wao. Hivi unajielewa? Wewe hujamuelewa Mungu. Nisikilize. Unaweza ukatenda dhambi wewe ukawa salama. Dhambi ile ile akatenda mwingine akatandikwa vibaya mno. Hivi unaelewa? Dhambi ile ile. Ngoja nikuulize swali. Hawa alikula tunda akula? Tunda lile lile alipokula Adamu nini kimetokea? Ujifunze hapo. Unataka kuigeza maisha ya watu? Na lile lile mbona mwenzetu tena ana madanga kabisa, lakini anakuja kanisani na kunena kwa lugha ananena. Kadange wewe sasa. Nenda wewe uone. Ujielewi, tunatofautiana hata wito. Mito yenyewe tunatofautiana. Ndio maana baba anasema wale baba anaowapenda huwa anawarudi, asiowapenda anawaacha wapotelee huko. Unanielewa? Baki na uaminifu wako mbele za Mungu. Acha kuchungulia maisha ya wenzako. Acha kuishi maisha. Wewe acha. Acha. Baki kwa mwaminifu mbele za Mungu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Uaminifu wako, yako mazingira utafika ndugu yangu. Kitakachohitajika hapo ni uaminifu wako. Niliwaambia watu asubuhi, nikamwambia siku moja bwana, nitachukua mfano tu mmoja. Siku moja bwana, mimi nilikuta ghafla tu niko kwenye kitanzi ambacho siwezi kujiokoa. Na lidada liko kanisani na linanena kwa tena baba mwangazi, lile dada lilikuwa lina mafunuo. Yaani dada yule hawezi kuongea maneno mawili aseme Bwana amenifunulia. Maneno matatu Bwana amenifunulia. Na sasa yani acha Bwana. Laki yani utasema hili la rohoni na likianza kunena kwa lugha jamani. Mimi sasa hivi sipati shida nanena kwa lugha. Mtu anaweza kanena kwa lugha sana. Ukimfuatilia unaweza ukakimbia. Ndio maana sasa hivi ukitaka ubaki vizuri acha kufuatilia maisha ya watu, utaacha wokovu. Kuna watu wameshaamua wamejitoa sadaka kwa shetani, lakini kanisani wanakuja. Unanielewa? Sasa yule dada kumbe yeye alikuwa nadhani mimi nitamuoa. Wakati mimi nilikuwa sina mpango. Unaelewa? Alafu mbali niliwaambia na hata asubuhi nikamwambia nyewe vijana wa kiume kaeni mbali na wadada. Achani kujisogeza sogeza. Hata kuna kijana mmoja akasababisha matatizo hivyo hivyo. Anapita, kuna dada mmoja alikuwa na biashara yake, kila siku anampita yule dada, anamsalimia, anampitia, anamsalimia, mara ampigie simu, mara amtie moyo kwa maandiko, usiwe na wasiwasi bwana yuko pamoja. Dada akajenga imani kwamba atanioa. Sasa alipokuja kusikia kachumbia, huyu mwenyewe alipata kesi huyu. Akamwambia kijana wako amemchumbia binti yetu, afa amemwacha juu kwa juu, aache tabia yake mbaya. Tukambana yule kijana yule mchumba, akasema baba mchungaji sijamchumbia. Nikamwambia ilikuwaje? Akasema labda ukaribu. Nikasema huo ndio uandawazimu ulioufanya. Unakaaje karibu na dada hajachumbiwa, unamsogelea sogelea, salamu zisizopungua, bwana asifiwe za nyumbani, unaendeleaje, umelala, unauliza mpaka amelalaje? Wewe una akili timamu wewe? Binti akajua kwamba hapa ndio na. Kumbe jamaa hata mpango hana. Sasa mimi yule dada sio kama niko naye karibu, ila basi mwenyewe tu. Unajua dada pia wanapendaga kuolewa na mtu ambaye ni mwaminifu. Mtu ambaye kidogo yuko vizuri kiroho, yaani kilipata itakuwa nani anapenda kuolewa na mwanaume macho juu? Akikujia si unamtoka mita, kwa sababu najua huu mwiba utakuwa bavuni mwako.
Sasa alipoona mimi niko strong akajenga mazingira kama mimi sina hata mpango. Sasa baadaye si nikamchumbia huyu mrembo. Huyu hapa. Nikamchumbia huyu. Ndio Bwana amesema na mimi naye. Tena amesema na mimi kwa uhakika zaidi ya mara 7 anasema na mimi. Mimi nakataa, nakemea pepo, naambia pepo hii isije kaniangusha mimi. Nakemea. Mungu anang'anana anasema ndio huyu huyu. Nikamwenda kwa mwenyekiti wa WWK nikamwambia mama, nisikilize mama, kuna tatizo linaendelea kwenye maisha yangu, mimi hata silielewi. Naomba nisaidie kwenye maombi, lakini nataka uwe mwaminifu, uombe siku 3 kavu. Mama akaingia kwenye maombi siku ya kwanza, ya pili Mungu akamfunulia akamwambia mwambie kijana aache mchezo mchafu. Mama kuna nini? Akasema nimempa majibu yake, anakusumbua wewe. Nashangaa natafuta yule mama mwita, akasema hivi wewe kwa nini unapenda kucheza na Mungu? Mungu anakuambia amekupa jibu, unacheza. Nikasema huyu mama naye vipi? Jibu gani? Mimi ndio nakataa hilo jibu, yeye anasema Mungu amenipa jibu. Jibu gani? Nikaona huyu mama ngoja nimtafute. Nikamtafuta mtu mwingine muombaji, na nilikuwa natafuta mijitu miombaji. Nikamtafuta mwingine, huyo ndio akafunuliwa kabisa, akamwambia kabisa ni mimi nimempa mke, anauliza uliza nini? Akaniambia wewe. Nikawa sina ujanja. Siku moja tunaenda kwenye mkutano Mwenge, mimi niko nyuma, huyu yuko mbele, alafu mzee mmoja wa kanisa, tena sio kanisa letu, Magomeni TAG, akanifuata akaniambia Sote. Nikamwambia naam. Akasema unamwona dada yule yule yule? Nikasema naam, ndio mke wako. Nikamwambia pepo kwa jina la Yesu. Kwa nini? Mimi nilijiambia sioi. Mimi nilijiambia mimi Paulo, na andiko langu nilosimamia ni Yeremia 16:1, hautaoa wala hutakuwa na wana wa kike wa kiume katika mji. Nikasema ni Bwana anasema na mimi. Kumbe Bwana ananiandalia chuma. Ah, hiki chuma mwanangu. Ay. Yaani baba mwangalizi, Mungu anipa mke kweli. Yaani kweli ukiona kesho nageuka ujue mimi nimeshakuwa mwendawazimu. Mke ni naye. Miaka mingapi sasa hivi? Wah! Alafu ana sifa moja ya ajabu. Nitafute nikusimulie. Lile dada bwana likanitengenezea skendo, unanielewa? Likanitengenezea skendo bwana. Sasa siku moja mimi sielewi, nasikia naitwa na wazee wa kanisa, naambiwa kwenye kikao, anaambiwa kiongozi wa vijana pamoja na wazee wa kanisa mtabaki, na yule binti akatajwa, tuko pale. Lakini Ijumaa mimi nilikuwa na maombi. Na maombi yangu niko kwenye mkesha. Nimeomba ile maombi, nilikuwa kwenye wingu zito la utukufu wa Mungu. Likaja kama wingu fulani, kama mwamvuli kanifunika hivi. Alafu nikasikia sauti nasema, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Mimi Isaya 54:17 nilisomewa na Roho Mtakatifu. Wala ulimi utakaokuhukumu utakuwa umekwisha kuhukumiwa. Nikanajiuliza kuna nini? Sielewi. Kumbe kuna mtu amenitengenezea skendo. Jumapili imekaa kikao na wazee wa kanisa. Niko pale tumekaa kwenye kile kikao. Mchungaji hayupo hapo, wazee tu. Na wazee wa siku zile sio kama wa leo. Wazee wa siku hizi walikuwa poa poa kidogo, sio kama wa zamani. Wazee wanakuita kwa nakuchekeleza, binti yetu najua sio vizuri. Wale wazee, kwanza mzee anakuangalia, anakutolea macho. Hivi wewe umefanya, unaanza, yani hukumu haijaanza. Ukizubaa unaweza ukajiharibia. Mzee Mwantondo siku moja nimemkuta anatenga mshirika kanisani. Angalia wazee wa zamani. Wewe mwangalie macho yake. Umekuja kwenda kule. Yaani mpaka unajihisi sio nimekataliwa kiwango gani. Hata mimi ndo nimeitwa kwenye sendedi hiyo. Nimekaa pale nikaulizwa swali. Unamjua huyu binti? Nikamwambia ndio namjua. Ni nani? Nikamwambia mwanasiezi wangu. Akasema ah, mzee kiongozi huyu. Akarudisha swali. Anamuuliza yule binti, unamjua? Akasema namshukuru Mungu wazee wangu. Niko hapa leo naendelea kiroho, ni Mungu tu. Ni Mungu tu. Kwa sababu nakumbuka siku moja nilitoka hapa kanisani nikawa narudi nyumbani. Wakati naenda nikaanza kuhisi kama kuna mtu ananifuata. Kugeuka nyuma, mwenyekiti ananifuata. Nikashtuka, ananifuatia nini? Shetani mpumbavu. Ananifuatia nini mwenyekiti? Baadaye nikaona kuna mstimu, nikawa nimesimama kwenye mstimu, nikaona mwenyekiti ameninyemelea. Amefika kwenye mstimu, akanikamata, mwenyekiti, mwenyekiti akanibaka. Ui.
Unajua ameongea yale maneno nikajisi kama nimefungiwa kwenye friji, kuna baridi kali imenikamata. Najiuliza hapa nafanyaje Mungu wangu? Nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia usiongee chochote, nyamaza kimya. Nikatulia. Wakati nimetulia, mzee mmoja wa kanisa akaanza kunena kwa lugha. Akaanza kunena, akili ananiambia jamani, hapo ndio namalizwa sasa. Na Roho ameanza kunena. Akanena ule mzee, akanena kwa lugha, akanena, akanena, akanena. Akasema, sikilizeni wazee wenzangu niwaambie, usiku wa leo Roho amesema na mimi mara tatu kwamba kuna hukumu tunakwenda kuitoa, ni hukumu ya uongo, ya uongo, ya uongo. Muulizeni ubinti, muulizeni vizuri. Mzee kiongozi akamgeukia yule binti akamwambia, hebu tuambie, hii habari unayozungumza ni ya kweli? Ni ya kweli? Zamani wazee, ni shetani amenipitia mimi. Nisamehe. Nisameheni wazee, sio kweli, ni shetani. Jamani, tuna mashetani kiasi hicho kanisani kweli? Unatunga uongo kumning'iniza mwenzako. Mzee wa kanisa akamgeukia akamwambia, binti kaa chini. Binti anakaa chini, anasema piga magoti. Oda mbili kwa wakati mmoja, kaa chini, piga magoti. Binti akapiga magoti, akamwambia haya, sasa hivi nakuongoza sala toba. Hebu sema fatisha sala. Bwana Yesu, mimi mwenye dhambi. Hey, hey, hey. Sala toba binti ataja ulizwa vizuri alianzaje yale mambo kususha, akapigwa sala toba ya haraka haraka pale, akaambiwa na tusikusikie tena, tukikusikia tutakufukuza kanisani. Kikao kimeisha. Mimi sasa nafikiri nilitoka pale ndani, yaani Roho ameshuka, nanena kwa lugha, namtukuza Mungu. Ningeponaje mimi? Nimeponaje mimi wa mbinguni? Ningeponaje mimi? Nanena kwa lugha. Kule kipindi kitu kwa ni ibada asubuhi na jioni. Baadaye hata kurudi nyumbani sikurudi, naendelea kumwomba Mungu hapo. Baadaye Roho akatulia, nikatulia. Sasa sitaki kuendelezea kilichoendelea kule mbele kwa sababu ya wakati mchache. Kilichoniokoa pale ni ule uaminifu wangu. Hivi unawezaje kudefense swala linahusu mapenzi? Mapenzi yanahusu watu wa otherwise tungeambiwa sasa twende tukapime ndio wathibitisha kama kweli au si kweli. Lakini pale Mungu alishuka mwenyewe, alinitetea kwenye lile jambo. Jamani, yako kuna mahali unaweza fika huna namna ila Mungu, Mungu, Mungu. Uaminifu, uaminifu. Asante. Nataka nikupe mambo yatakayokusaidia ili ubaki kuwa mwaminifu. Yako mambo matatu tu. Jambo la kwanza, ili ubaki kuwa mwaminifu, mambo yatakayokusaidia ili ubaki kuwa mwaminifu. Jambo la kwanza, lazima ufanye maazimio. Azimia kuwa mwaminifu na kutojitia unajisi kwa jambo lolote. Namba moja, azimia kuwa mwaminifu. Yaani swala la uaminifu liwe maazimio ya moyo. Azimia kuwa mwaminifu na kutojitia unajisi kwa jambo lolote. Leo tunajinajisi najisi kizembezembe kwa vitu visivyofaa. Umemtembelea mshirika mwenzako, umetia stori mpaka mwisho, masaa matatu manne, umeondoka, hujanywa soda, umenajisika. Yaani hana upendo kabisa. Tumekaa masaa matatu hata soda, ulipeleka hela pale ya kununuliwa soda. Huwezi jua mwenzako pia naye alikuwa na mambo magumu. Unajinajisi kizembezembe. Azimia kutojitia unajisi kwa jambo lolote. Yaani hata iwaje, unalinda uaminifu na hujitii unajisi kwa namna yoyote. Unatoka ukiwa safi. Naomba niseme kidogo hapa na vijana mnaendelea kuwa na mahusiano. Mahusiano mengi ya leo yanakuwaga na unajisi. Vijana wengi sio waaminifu kwenye mahusiano ya uchumba. Sio waaminifu. Yaani kama hawajaribiana wamechezeana chezeana. Kama hawajachezeana wametumiana picha. Nitumie picha.
Naomba nikupigie video call nikuone. Umuone nani? Kwa hiyo mpaka wanaingia wanafunga ndoa, wamesha najisika. Wanaanza maisha ya ndoa kabla ya ndoa. Sio waaminifu. Sisi tunaimba hapa tunajitahidi. Na meli wingu linagoma kabisa. Walishameremeta siku nyingi hao. Sio waaminifu. Daniel aliadhimia moyoni mwake. Danieli 1:8. Danieli 1:8 Biblia inasema aliadhimia moyoni mwake kutojitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Akasema pote ya mbali, wacha wale hicho chakula chao kilichoungwa, kilichopikwa kwa staili ya mfalme. Mfalme mwenyewe anapenda ushirikina, unafikiri chakula kilipikwaje sasa? Adhimia kuwa mwaminifu, adhimia kwa gharama yoyote, adhimia kuwa mwaminifu. Na hii kukumbushe wewe uliandika karatasi, jioni tuma hiyo hela. Uwe mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuombea maombi haya. Haya maombi ni ya baraka, ila usipokuwa mwaminifu yanabadilika. Unajua yanakuwa nini? Usikubali kupata. Sawa mtu wa Mungu? Adhimia kuwa mwaminifu. Jambo la kwanza. Jambo la pili, hakikisha unalipa neno kipaumbele kuliko jambo lolote. Lipe neno kipaumbele, litakusaidia kuwa mwaminifu. Lipe neno kipaumbele. Kwa nini? Kwa sababu neno, Zaburi inazungumza vizuri kwenye Zaburi 166, 119 samani, 119 mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa na mwanga wa njia yangu. Yaani linakuwa kama kiongozi kumsaidia mtu aliyeazimia kuwa mwaminifu, kumpitisha salama asijikwae kwa namna yoyote. Neno ni taa, neno ni mwangaza, litasimama kukumulikia na litakuwa linakuambia unaiona dhambi ile, usipite, pita huku, maana ni taa. Daudi akaongeza kuonyesha kwamba neno ni taa, ni kiongozi, linatengeneza njia ya mtu mwaminifu. Zaburi 119 hiyo hiyo anasema ni jinsi gani kijana isafishe njia yake? Anasema ni kwa kutii, akilifuata nini? Yaani neno linaweza likakutengenezea njia, likakutengenezea njia. Zaburi 119 mstari wa 9. 119 mstari wa 9. Neno linaweza kukutengenezea njia ya uaminifu, ukawa mwaminifu. Na ukweli baraka za mwaminifu hazizuiliwi na jambo lolote. Yaani baraka za mwaminifu zikiamuliwa zinakwenda moja kwa moja, hata wakiandamana zitakufikia, watashangaa umezipata. Baraka za mwaminifu hazizuiliwi. Baki kuwa mwaminifu, kaa kwenye neno la Bwana. Zaburi 119 hiyo hiyo mstari wa 166 anasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hakuna la kuwakwaza. Yaani mtu mwaminifu, mtu ambaye anataka kuwa mwaminifu, akilipa kipaumbele neno litamsaidia dhidi ya makwazo. Na ukumbuke Biblia imesema makwazo hayana budi. Luka 17 mstari wa kwanza pale mpaka wa 3 anasema makwazo hayana budi kuja. Sasa yanapokuja yakikuta neno limejaa, hautatikisika wewe, utabaki imara, kama anavyosema kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 na ule mstari wa 24, 25 na 26. Anasema yeye alisikia neno langu na kulitenda anafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake kwenye mwamba. Mafuriko yatakuja, mvua zitanyesha, anasema hayataweza kuipiga nyumba ile, itabaki imara kwa sababu hii nyumba imejengwa kwenye msingi wa neno. Sio wewe kitu kidogo tumekwazika, wengine mmeacha WWK kwa sababu tu ya makwazo. Kama utaniona kwenye WWK, kwani tulikuita? Sio umekuja mwenyewe, tulia. Mimi naacha, naondoka. Hey, mwenyekiti ndio simuelewi kabisa. Wewe usipomuelewa wewe, wenzako wanamuelewa, wewe kapumzika nyumbani tu. Si unanielewa?
Na ndio mnapenda kweli kususiana susiana na wanawake. Naondoka, yani sitakuja tena, alafu naenda mpaka kwa baba. Baba, unajua mwenyekiti, una adabu kwa sababu mwenyekiti kateuliwa na baba. Tulia. Naacha CMF mwanaume. Oh, tena mwanaume unasusa. Mwanaume. Na ndio maana barabarani hata ukisikia mwanamke analia, wala tushangai. Kwanza sauti zao kama vinanda. Sasa ukute mwanaume, watu, hai, uchuro. Sasa unasusa mwanaume. Wanaotengeneza uaminifu na Bwana wamejijenga kwenye neno. Makwazo yatakuja, wanaondoka salama. Wanajua hii ni moja ya safari, anabaki kwenye chama, haondoki. Anasema siondoki hapa mpaka kieleweke. Mutaondoka wote, munaniacha hapa. Hilo jitu jaaminifu, wewe kitu kidogo mimi kwaya. Sasa mimi nakuuliza wewe sio mwaminifu, naimba kwaya. Unaweza wewe? Kwaya zenyewe za siku hizi nyimbo, wimbo mmoja step 30. Tena hapa Kijitonyama ndio. Mara. Sasa wakati wenzako wanapeleka mbele, wewe ulirudisha wapi? Wenzako wanarudisha nyuma, unapeleka wapi? Unasikia mpwa umepigwa, unaanza yani mimi nilijua tu, maana hata wakati anaingia nilimuona jicho lake, akanipandisha, akanishusha, akanipandisha tena, akanishusha, alafu mwisho kwenye kwaya amenipiga makusudi, alifanya akakosea step, naondoka kwenye kwaya yao. Wewe vipi? Kwanza kanuni ya kupanda na kushuka ndio kanuni yetu. Amekukumbusha kanuni, ungelijua tu ungebadilisha makosa kuwa baraka. Ile ta unajua yes ndio kanuni yetu. Sisi tuna kanuni. Yesu mwenyewe alitoka juu akashuka akaenda paka alafu akapanda. Umekumbushwa kanuni tu ya kupanda na kushuka. Ta amenishusha, amenipandisha. Sawa, alikuwa anakukumbusha kanuni yako. Shida iko wapi? Mwaminifu anajua namna ya kugeuza makwazo kuwa baraka. Mtu mwaminifu anajua namna ya kubadilisha makwazo kuwa. Ukininyima soda yako naenda kununulia mbili, nakupa na kwako. Alafu nikuone wewe unafanya, unajisikiaje? Ulininyima mimi nimekupa. Unajisikiaje? Unabaki lakini nilikuwa sitaki kunywa ile. Ila mpendwa, ila mhukumu. Jifunze kubadilisha makwazo kuwa baraka. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuwa mwaminifu, unahitaji kukaa kwenye neno. Na hii ndio siri hata ya Ayubu kuwa mwaminifu. Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Ayubu 23:12? Anasema Ayubu alilitunza neno la Mungu kuliko riziki. Alilipa kipaumbele neno kuliko ugali. Lakini Danieli mwenyewe kwa kuvisoma vitabu, siri ya Danieli ya ushindi ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa neno. Kwa kuvisoma vitabu akajua majira ya nyakati ya Israeli kutoka katika ule utumwa. Alikuwa anasoma Biblia. Wewe usome Biblia, baraka zako zitakupita. Soma neno la Mungu. Soma neno, ifanye kuwa chakula. Soma neno. Naweka mkakati wa kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Soma, weka mkakati kila siku kula sura. Jiwekee kwamba kila siku utakula sura 10. 10 kabisa unazikata. Bila shida wala nini. Mimi mwenzako ni Isaya na vitabu vingapi? 66 mimi nilizipiga usiku mmoja. 66 zote. Pale kanisani nimeweka utaratibu wa kusoma Biblia. Kila mwaka tunasoma Biblia mara 4 tunaimaliza. Mara 4 tunaimaliza. Hapo tumeshamaliza awamu, tunaingia awamu ya pili, alafu tuingia awamu ya tatu. Kila baada ya miezi mitatu Biblia imeisha. Ili nini? Usipepesuke pepesuke kitu kidogo tu unakunja sura. Sasa mimi nikwambie vitu vingine mwe mnaangalia. Kabla hujaanza kunja sura, nenda kwenye kioo. Jiangalie bila hata kukunja sura, angalia sura. Mtume nikamwambia hivi mimi sura kama ya kwangu hii nianze kukwazika. Hapa tu nikionekana kama nimekwazika tu yani. Alafu tena nikwazike. Sio kwa maajabu. Yaani mimi nilivyo hapa nianze kwa hapa penyewe ukinitazama sema jamaa kakwazika huyu. Kumbe sijakwazika hapa nina amani zote. Hata nikikwazika na kwaje? Kwa ukishajiona hivyo unajisqueeze, unatulia, unakuwa mpole. Ziko sura zikikwazika kama zinacheka. Waachie hao. Wewe mwenye sura ya kwangu kama ya kwangu mimi hapa.
Kuwa makini. Baadaye watakuita kwenda kunyamazia watoto wanaolia. Njoo. Sasa unabidi unajichekelea chekelea. Alafu ukiwa mweusi, kanuni ya sifa ya mtu mweusi huwa unachekacheka kila wakati. Sasa wewe mweusi alafu unanuna. Afadhali ukicheka unaonekana, meno yakionekana kwa black and white. Sio unabaki unakuwa mweusi kama mimi hapa. Lazima niwe unajichekelesha chekelesha ili angalau kukopi mazingira. Kaa kwenye neno la Bwana, neno ni taa. Jambo la tatu la mwisho. Jambo la tatu la mwisho, hakikisha unakuwa muombaji hata ukifika katikati ya changamoto. Hakikisha kama unataka kubaki kuwa mwaminifu, hakikisha unakuwa muombaji hata ukiwa katikati ya changamoto. Unaomba. Yaani changamoto hii hapo unakata maombi. Unatafuta muda na Bwana. Tena hapa sio yale maombi ya jamani njoo tuombe, maombi ya kibinafsi hapa. Maana mapito hayo ni ya kwako. Danieli alipotangaziwa kwamba Bwana, kwa sababu mtu yoyote ambaye ataabudu Mungu mwingine isipokuwa ile amri iliyowekwa ya kufuta marufuku hamna kuabudu, mtu atakayeabudu tu, sheria imeshapitishwa, anawekwa wapi? Sasa kanajiuliza, hivi mimi nikifanya uzembe hapa Babeli hapa, nikaacha kumwomba Mungu wangu, nikamtii Mungu wao, nikija kukosea sasa nikatupwa kwenye lile shimo, hawa simba sitakuwa halali yangu. Akaona wacha niwe mwaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Akafungua madirisha. Danieli 6:10. Danieli 6:10. Danieli akaenda nyumbani kwake baada ya sheria ikiwa imeshapitishwa, sio kabla, imeshapitishwa. Danieli akaenda nyumbani kwake, kafungua madirisha, akasema liwalo na liwe, hata nikifa lakini nilimwabudu Mungu wangu, maana ninajua uaminifu siku zote unaitaga wokovu. Akafungua madirisha. Alipofungua madirisha akaingia chumbani kwake, akaanza maombi ya dozi ya Panado kutwa mara tatu, asubuhi, mchana, jioni. Wewe unaombaga mara ngapi? Wewe unaombaga mara ngapi? Na nikasema jamani, kama kuna watu wahitaji kuwa waombaji sasa hivi ni sisi, kwa sababu dhambi ziko kiganjani. Jamani, wangapi mnasomaga Biblia kwenye simu? Unaposoma hauonaje kuna vitu wanakuchomekea? Kama hujaokoka si unahama kwenye neno? Unasoma neno unakuta kadada wamekatupia hapo. Alafu kadada walikakatupia, utafikiri kametoka nyumbani, kalipo kanataka kulikuwa kanavaa, sasa kakasikia moto kakachomoka. Kumbe kametoka hivyo, kamejiangalia na kwenye kioo kakajiona kamevaa. Wanakatupia hapo wakati uko kwenye Waebrania na wenyewe wanatupia hapo hapo. Unabaki Waebrania imekata. Sisi tunataka tuwe waombaji sana ili kufisha upuzi huu. Sasa nashangaa leo ndio watu hawaombi. Danieli akafungua madirisha, akakamata anga, akaanza kumuita Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Anamtamka Mungu wake, anamuomba Mungu wake, anamuomba Mungu. Wambea wameacha kufanya sheria inataka nini? Wanapita nyumba kwa nyumba, msako kuangalia wanaoabudu, wanaoomba. Wakafika kwa Danieli, hawakupata shida kusema ngongongo. Wanaangalia kuna mzee ndio kazama rama mosakata aika we Danieli barabosakatoriba Danieli orobosokorobosa. Tushampoteza hapa, tumeshamkamata. Wakamchukua wakampeleka kwa mfalme. Mfalme anaambiwa aliyekamatwa ni rafiki yake kipenzi. Anatafuta namna ya kumwokoa, anasema yaliyoandikwa na kusainiwa yameandikwa. Kwa hiyo huyu wapi? Hapo ndio sasa uaminifu wa mtu ndio unasimama sasa. Unaenda kwenye tundu la nini? La simba ambao hawajala wana siku kadhaa. Danieli alipotupiwa mle hapa, ameingia, malaika akawa ametangulia kule ndani, kakamata simba, funga midomo yao yote, wakabakiza midomo ya story. Wakaanza kutia story na Danieli. Hivi bwana, mbona umekuja huko sasa? Najua kule kuna kaka sheria. Sasa anasema je, nipumzike pumzika. Sasa sawa kabisa. Hapo alishindwa kuelewa. Danieli karudishwa kwa simba wa kabila la Yuda.
Naye alikuwepo pale, ndio alifanya kazi ya kufunga makano simba wa kabila ya Yuda. Sasa simba wa kabila ya Yuda, ule simba wa kabila ya Yuda ni bosi wa masimba wote, wanatii amri. Hey, huyu sio msosi, tumishi, tulia, msikilizeni awasimulie habari za huko juu alikotoka. Sema kule imeandikwa sheria, anasema imeandikwa sheria, yani mtu atakayekosea anatupwa huko, alafu ataliwa na simba. Lakini nashangaa marafiki zangu mmenipokea vizuri, tunatia story. Sasa story zimeendelea. Asubuhi saa 12 mfalme hajalala, anafika anasema, Daniel! Sema na mfalme akashangaa, ni simba amenguruma Danieli. Kumbe Danieli. Akasema njoo huku haraka. Ile Danieli anamaliza mguu, simba akafunguluka. Wewe. Danieli ashaondoka tayari, wamebaki wewe ndio ulisababisha, kumbe ilikuwa kitoweo hichi. Angalia sasa hivi. Danieli kwa na mfalme. Uaminifu wa Danieli ndio uliomwokoa. Mfalme aliyempenda hakuweza kuingia, lakini Yesu unayemwabudu kwa uaminifu, pale ambapo wanadamu hawawezi, yeye anapenya, anaingia, atakushika mkono akuchomoe katikati ya mambo magumu. Yeye Mungu ambaye anafanya mambo yasiyowezekana kibinadamu, atakuchomoa, akutoe, ubaki salama. Uaminifu wako, mimi nakwambia ukweli, ule uaminifu wangu mdogo mbele za Mungu umewashangaza ndugu zangu.
Fanya azimio hili kama ambavyo mhubiri wetu ametuongoza, na mwana wa Mungu alithibitishe hili katika maisha yako. Roho Mtakatifu akuwezeshe daima kudumu katika patano na agano hili. Bwana Yesu, libariki kanisa lako. Bwana Yesu, wabariki watu wako. Tembea pamoja nao moja moja, wainue, wasaidie kwa utukufu wa jina lako. Pamoja tuseme amen. Naomba tumpe Yesu makofi ya shukurani. Hallelujah. Amen. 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 Naomba tuketi mbele za Bwana wakati huu. Hallelujah. Sina nachoweza kuongeza zaidi, lakini naamini kila mmoja amehudumiwa na kila mmoja amesikia kwa masikio yake. Na kitabu cha Ufunuo kinasema kila mwenye masikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Leo Roho Mtakatifu amesema na moyo wa kila mmoja wetu. Mungu atusaidie tuwe waaminifu. Mwambie jirani yako, uaminifu unalipa. Sema tena, uaminifu unalipa. Amen. Na nikuombe tena, kwa gharama yoyote, simamia na udumishe uaminifu. Asante sana mtumishi wa Bwana kwa neno hili.